Tueleza ni kipi kimejiri, kipi kimejadiliwa katika mkutano huo ambao utakuwa ukizungumzia masuala ya uchumi hususan katika eneo hilo la Vihiga. Huku joto la kisiasa likiendelea kuongezeka nchini kutokana na mihemko ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti, vijana kaunti ya Uasin Gishu wanatumia hafla za mitindo pamoja na msafara barabarani ili kuhimiza umuhimu wa kudumisha amani na uwiano katika eneo hilo kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu ujao. Msafara huo utaendesha kwa muda wa siku 10.
Peace and cohesion, especially during this time when it is electioneering time. Therefore, we want to request you, because you have already taken the initiative, to bring more young people into this peace and cohesion, so that at the end of the day, after the elections, we can be able to live together in peace and cohesion.
We wanted to flag off our 10-day roadshow leading up to the event that's going to promote peace and cohesion, especially in this time of turmoil and stress within the election period. As Rupa's Fun and Fitness Center, we are very proud sponsors of this event, as we understand the impact it's going to have on the youth, and it's going to have a long-lasting impact for the rest of the year, hoping to create a more peaceful environment during this election period.
We encourage this kind of investment, which goes a long way to not only producing products that will grow the organization or the enterprise, but at the same time, it is important in terms of ensuring that we promote peace and cohesion in our county.
Na